Hivi ushawahi kuwa mpweke? Kujifeel, kujihisi kwamba upo mpweke. Kuna tofauti kubwa sana ya kuwa peke yako na kuwa mpweke.
Ya kweli.
UPWEKE ni ugonjwa.
UPWEKE ni ugonjwa.
UPWEKE ni ugonjwa. Hii nasema leo hapa tutaidiscuss UPWEKE ni ugonjwa. Mimi ni bullychandy, nipo na mgeni wangu hapa.
Big man Bremy.
Yeah, Big Man Bremy.
Yeah.
I want to introduce you to this content, hii mada.
Yeah.
UPWEKE ni ugonjwa. Ushawahi kuwa mpweke?
Yeah, of course, yani ni kama mara zote. Kwa sababu yani upweke naona ni kama ni reaction ya binadamu, yani lazima ikupate. Si ndio?
Yeah. Na ushawahi kuwa peke yako?
Of course, yeah.
Kuna tofauti gani ya kuwa peke yako na kuwa mpweke?
Yeah, mimi ninavyoona kwamba nikiwa peke yangu ni unajua nikiwa peke yangu ni choice kwamba nipo peke yangu, kwamba nafanya mambo yangu, yani nafanya mambo yangu, nakuwa na time of myself, yani sababu kila binadamu obviously anatamani saa nyingine awe na watu na saa nyingine awe peke yake ili aendelee kufanya mambo yake, si unajua.
Yeah, sure.
Lakini naona kama upweke ni kwamba umekaa peke yako, ila unaona kwamba una uhitaji wa kukaa na mtu mwingine, yani kukaa na mtu unahitaji support ya mtu mwingine. Kwa hiyo yani unakuwa uko peke yako, lakini yani so, not by your choice, yani kwamba umekaa peke yako, hauna namna nyingine, hauna rafiki, hauna nini, maybe ndio umekaa peke yako ya. Mimi hiyo ndio, yani hiyo mimi ndio ninavyoelewa.
Of course you are right.
Yeah.
Tupo sahihi kwa asilimia kadhaa. Ni kweli kwamba ukisema upweke, upweke ni ugonjwa.
Okay.
Upweke kwanza ni hisia.
Yeah.
Tunatakiwa tujue kwamba upweke ni hisia.
Ah, kumbe.
Upweke sio kitu ambacho kinaonekana, ni nadharia. Sawa.
Oh.
Ila kuwa peke yako ndo kitendo. Unaweza ukawa na watu wengi hivyo wamekuzunguka, au mimi nikawa na wewe hapa, lakini still nikawa bado ni mpweke, japokuwa sipo peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa peke yako lakini ukawa mpweke pia, kwa sababu upweke ni hisia, ni kitu ambacho kipo kwenye nini? Kwenye ubongo. Unaweza ukazungukwa na watu wengi na still bado ukawa mpweke. Ila kama ulivyosema hapo, kuna advantage nyingi za kuwa peke yako. Yani sometimes inafika kwenye maisha inabidi wewe ukae peke yako. That's why watu wanaenda vacations na vitu kama hivyo.
Okay.
Hivi nipe faida za kukaa peke yako, yani hutaki kukaa na watu karibu.
Yeah. Nikiwa peke yangu maybe mimi mara nyingi mimi naongelea mimi kama mimi Bremy boy. Faida zangu za kukaa mimi peke yangu, sio?
Yeah.
Yeah. Mimi mara nyingi nakaa peke yangu kwamba labda maybe kuna kitu nataka nikiwaze kwa umakini zaidi. Nikikaa peke yangu ndo nakuwa nakiwaza, yani nikikaa peke yangu nakuwa nakiwaza kwa umakini na napata majibu maybe sometimes, unajua. Lakini nikikaa na watu tunajua ile people are talking, people, yani kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo obvious, yani hapo unakuwa concentrate kwenye ama kwenye kitu ambacho kinakusumbua. Kwa hiyo mimi mara nyingi nakaa peke yangu ili kutatua matatizo yangu ambayo nakuwa nawaza. Pia napenda kukaa peke yangu. Mimi kwanza, cha kwanza, yani unajua ibada ile rahisi kama inanihusu bibi mwanangu, kwa sababu mimi ni mtu, yani mimi katika familia hadi watu wanashangaa, mimi napenda sana kukaa peke yangu. Yaani napenda hata nikikaaga sebleni, napenda mimi sipendi, yani eti nikae sebleni hivi mtu mwingine mmoja kukaa sebleni hapo. Ah, si nakuwa siko comfortable. Yani niko lazima nitoke hapo sebleni, niache sebleni TV na haka. Nikuache oda angalie dili zako, nikuache oda angalie dili zako chupade kapoe. Unajua? Kwa mimi faida zangu za kukaa peke yangu ni kwamba nakaa peke yangu nitatue matatizo yangu ambayo nakuwa nawaza mara kwa mara. Pia nakaa peke yangu ila nakaa peke yangu sababu saa nyingine sitaki tu yani kuongea tu na mtu. Yani nakaa peke yangu sababu yani natamani tu nikae tu peke yangu sometimes. Yeah, mimi naweza kuongelea hivyo. Yani so hii bado is catchy mwanangu.
Yeah, inagusa. Ni mada fulani hivi kuwa mpweke na kuwa peke yako. Of course hizo advantages unasema ni kweli real, kwenye circumstance fulani kwenye maisha inabidi ukae peke yako.
Yeah.
Na pia ni hulka ya mtu kupenda kukaa peke yake peke yake.
Yeah.
Sasa ile unapokuwa mpweke, unapojifeel kuwa mpweke, hilo ni tatizo. Kukaa peke yako sio tatizo. Naweza hata mimi mwenyewe nikakaa peke yangu, watu wakija wakinidisturb nika move nikakaa peke yangu.
Yeah.
Ila kuwa mpweke it's a problem.
Mi yani yeah, yani mimi kiukweli Bully, all I say this. Mimi mpaka sasa hivi hapa tumefikia kuna muda. Yani bado sijajua yani upweke, yani ndio nimetaja mimi upweke jinsi ninavyoelewa mimi. Ila mimi nataka nielewe zaidi. Kwa sababu yani upweke ni hali gani, yani ni hali gani yani?
Yeah.
Yaani unajisikia, yani ukiwa mpweke unajisikia vipi? Yaani mwilini unajisikia vipi? Unajua?
Yeah, kama nilivyosema awali, upweke ni hisia. Sawa, zile ni hisia ambazo zinakufanya wewe kujihisi kwamba hauna umuhimu kwa watu fulani au kuna watu fulani hawakuzingatii. Ule ndio upweke. Upweke ni hisia mbaya sana ambazo unaweza ukapitia kama mtu binadamu. Zinapelekea ma depression, anxiety na vitu vingi sana. Kwa unaweza wewe katika dunia, je, nafasi yako inachukuliwaje? Kwa nafasi yako ukiiona haiplay part nzuri kwenye jamii, unajiona wewe hauna faida, sio productive katika jamii.
Okay.
Hapo ndo feelings za upweke zinafanyaje? Zinakuja, unajiona kuna watu hawanizingatii au mimi ninachokifanya hakina nguvu katika jamii. Hiko ndo kinacholidi kwenye nini? Kwenye upweke. Unahisi ndugu zako kama wanakupotezea sana, watu wa karibu kama hawakujali, au wewe kile kitu unachokifanya watu hawakusikilizi. Uliwahi kufeel darasani ukitaja point yako mwalimu anaichukulia poa, lakini ya mwingine akasema it's a good one. Inaweza kukupelekea hadi usijibu tena darasani swali lingine.
Anxiety.
Yeah.
Anxiety ni kwa Kiswahili ni upweke.
Na anxiety tunasema upweke inaweza kapelekea, lakini ni zote ni mental illness zote.
Anxiety, maana anxiety jina inakuwaje?
Yeah.
Anxiety unakuwa yani unakuwa yani una ile confidence ile ya kufanya maamuzi yako ambayo unataka. Yani kuna vitu yani huwezi fanya, yani ukiwa na anxiety. Umeona? Kama ku protest maybe, yani ku protest maybe au kufight, yani kupigania haki yako ukiwa na anxiety huwezi fanya.
Yeah, sure.
Serious.
Oh, yeah.
Yeah, tunabidi tuongelee mada hii siku nyingine.
Yeah, kama confidence fulani unakuwa umelose.
Anxiety,
So tukienda kwenye upweke, kwa Kiingereza wanasema loneliness.
loneliness, okay.
Yeah, unaweza ukawa alone.
Yeah.
Being alone is not a problem, but loneliness, feeling kujihisi kwamba upo lonely, ile ni disaster kubwa. Sasa kuna sababu nyingi za mtu kujihisi kuwa mpweke. Sawa, sababu ya kwanza kabisa kupotelewa na mtu wa karibu au kipenzi, kwamba mtu wako wa karibu ambaye umemzoea maybe akawa amepatwa na umauti, sawa, akawa ametangulia mbele za haki. Hiyo ni sababu kubwa sana inafanya watu wajihisi wapweke, kwa sababu mtu ambaye ushamzoea, mpenzi maybe, mzazi, rafiki, mtu wako wa karibu akishapotea akitangulia mbele za haki, kuna asilimia kubwa za kujihisi kwamba upo mpweke. Je, ni nani atakujali zaidi ya huyo akiondoka? Sawa. Pili, kuna hizi breakups katika ndoa, ulikuwa umeoa au umeolewa ukaachika au ukaacha mwanamke, kwa hiyo inakupelekea ujihisi upo mpweke.
Bro, I know the feeling, bro. Hey, ah, hiyo kweli ni upweke.
Yeah, you got that.
Oh.
Unahisi kama hakuna mtu mwingine ataenda akafeel zile gap lake, kwa hiyo inakupelekea ujifeel uko mpweke.
Kweli, yeah.
Anaweza akaja mtu mwingine ukahisi hatoshi. Kwa hiyo nayo inaweza ikasababisha ujihisi mpweke. Unaweza ukawa na mwanamke, yani upo na mwanamke mwingine baada ya yule wa kwanza, lakini still bado unajifeel like something isn't right.
Mpweke.
Sababu ya tatu ni huzuni. Huzuni ya jambo fulani, umefanya mission fulani imefail, umeachishwa kazi. Sawa, zile zote zinasababisha kuwa mpweke, ma depression, msongo wa mawazo, zote zinasababisha upweke. Kwa hiyo kuna sababu nyingi, naweza nikawa zingine sijazitaja, ila upweke unaweza kusababisha sana. Matokeo ya huzuni yote huwaga yanapelekea watu kujihisi wapo peke yao. Sawa, kingine atakuwa bullied, kuwa harassed katika jamii, kusemwa, kuwa provoked, zote zinasababisha kuwa kujihisi huwa upo mpweke. Kwa hizo ni sababu, labda kama unaweza kuongezea sababu za kujihisi wewe upo mpweke, upo peke yako.
Upweke yako maybe naweza nikasema kuwa na disorders, kwamba kama unajua kuna somo tumefundishwa, kuna ile group inaitwaje? Hii kuna neno linasemaje ile neno ili
Lipi? Special groups.
Special groups, yeah.
Yeah.
Special groups people zeo ambao yani maybe vilema, unajua wanahitaji msaada, maybe vilema, maskini saa nyingine.
Wanahitaji msaada zaidi.
So yani mwanangu, yani hapo kufilisika, poor, yeah, poor mwanangu, ukiwa poor lazima uwe ubabeki, ujione uko loneliness ya hatari bro.
Kufilisika. Kwa hiyo ni sababu nyingine kama kufilisika, kukosa mali. Unahisi kama unatengwa. Yeah.
Oh, upweke ni hisia mbaya sana. Upweke ni hisia mbaya.
Kwa hiyo yani una avoid vipi hilo nani, hiyo situation?
Kuna njia kadhaa wa kadhaa baada ya kukutwa na matatizo haya afu ukataka ku avoid hiyo kuwa loneliness. Ya kwanza, ku avoid sana kuwa peke yako. Sawa.
Yeah.
Kwa sababu upweke tayari ni hisia. Naweza nikawa na kundi la watu lakini nikajihisi upweke. Sasa just imagine upo mpweke, unajifeel upo mpweke, alafu tena unaenda kukaa peke yako.
Yeah.
Kwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuavoid kuwa peke yako. Kama unajifeel upo lonely, you should not be alone.
Yeah.
You should be
Hivi inawezekana, sorry, sitaki nifanye mambo ya marefu, ile inawezekana ukawa mpweke lakini hujijui. Si ndio?
Yeah, inawezekana.
Yeah.
Yeah, unaweza kuwa mpweke lakini hujijui. Kwa sababu gani? Upweke unaweza ukawa hujali wengine wanafanya nini na wengine hawajali wewe unachokifanya nini.
Okay.
Kwa sometimes mtu anajifeel mpweke, anafanya mambo anajiamulia yeye. Lakini in reason behind ukiangalia kabisa unajua huyu yupo mpweke. Ushawahi kukutana na mtu ukagundua kabisa huyu kama kuna kitu kina miss kwake, hana company? Ulishawahi kuhisi kitu? For the first time tunaongea naye, the way anavyoongea vile unaona hajali watu wa karibu. Unaona kabisa huyu. Au unaongea na mtu masaa 5 au miezi, miaka, hajawahi kukutajia watu wake wa karibu.
Yeah, mimi sijakutana na hawa watu, ila mimi najiona kama hivi, yaani unajua nimeuliza hilo swali kwa sababu mimi mara nyingi unajua napenda sana kukaa peke yangu.
Yeah. Sure.
Na mimi relationship zangu mara nyingi mimi nilikuwa ni insecure kukaa na, yani sipendi yani sharing, kwa sharing imenifanya mimi ni break up na my partners. Afu yani nahisi kwa sababu maybe mimi nahisi hiyo sana na hilo na ni loneliness na hilo tatizo.
So sorry.
Sababu yani napenda tu kukaa peke yangu. Yani sipendi ni yani bro.
Kwa hiyo hata ukiwa kwa mfano na lady hivi una date naye, kukaa naye siku mbili tatu hivi inakuwaga haupo.
Yeah. So kukaa naye siku mbili tatu. Yani mimi nachotaka yani kwamba amekuja, tumespend some time together, tumekaa tumechill, lakini baadaye anabidi aende kwao. So unajua?
Yeah, sure.
Yeah. Lakini sio kwamba akae tu hapo every day, yani every day tunakaa tu hapo, yani kila siku tu tunaamka tunaonana, we are using the same toilet, we are using the same kitchen, every day the same bed. Yes, same bed is okay mwanangu, the same bed is okay, I kinda like. Lakini kwenye mambo mengine, yani maybe kuangalia TV, yani mimi na TV, yani mimi na TV ni kama yani mtu na dibu wake bwegere, kwa sababu yani mimi napenda nikila kikala TV, we are just alone. Lakini mimi nahisi na hilo tatizo, yani kwa bule alivyoelezea hapa, nahisi na hilo tatizo. Hem, tuendelee na jinsi ya kuepuka hiyo swala.
Yeah, kwa hiyo swala la kwanza wewe ni ukawa unajihisi kwamba upo mpweke, yeah, avoid sana kuwa peke yako, avoid sana.
Yeah. Alone. Yeah. Yeah.
Swala la pili, kuna hili umesema, kuna kujiunga na groups, kwa sababu haya matatizo unayopitia, kumbuka wewe unajifeel mpweke, sio upo peke yako. Haya matatizo ni yapo kwa wengi.
Okay.
So kwa kuna groups hizi, wenzetu wazungu wanaweza sana. Kuna society groups hizi unajiunga, mnaanza kucooperate pale, mnaongea sawa, na ni njia nzuri ya kutoa zile sumu ambazo zilizokaa moyoni. Sawa, hisia zako unazireveal pale katika group, mnakaa, jamani, mimi napitia hiki na hiki na hiki. Kwa you have to get somebody to talk to.
Okay.
Na uongee naye, umueleze mimi najifeel kitu gani right now, napitia magumu gani.
Okay.
Yeah, hiyo nayo ni njia nzuri sana. Njia ya tatu, mazoezi. Yeah, wewe unajua umuhimu wa mazoezi.
Yeah. Mimi ni trainer, yani I'm a good trainer. Guys, yeah.
Yeah, kwa ukifanya mazoezi, kumbuka flow ya damu inaongezeka, mwili unachoka, so activities zinakuwa zinaongezeka ndani ya mwili.
Bule anaelewa.
Mazoezi yanasaidia vitu vingi sana. Kwa hata ile feeling ya kuwa lonely, kwa unafanya mazoezi, then unakuwa kidogo unaji activate, mood inarudi. La tatu la muhimu katika ku avoid loneliness ni ku accept, kukubali kwamba everything in this world is not permanent. Everything is temporary. We are just passing this world. Yeah. Hakuna ambacho kitakaa milele. So what you are going through, wengi washapitia. You are the one going through right now. So it will Person. Kwa hiyo kitaendelea. Kwa hiyo ukubali kwamba haya magumu unayoyapitia yataisha. Nafsi ikishakubali everything. Wanasema kwamba ukishajua why then you know how.
Yeah.
Ukishajua kwamba kwa nini kitu kinakusumbua, je, utajua ni jinsi gani unafanyaje? Ukishajua sababu basi jibu linapatikana. Ni kukubali kwamba upweke au hizo sababu, kama mtu ameshafariki, ameshafariki, nazidi kumwombea, unatakiwa urudi katika modi ya kawaida. Though ni ngumu sana, lakini unatakiwa urudi katika modi ya kawaida. Kama mmeshaachana, life goes on, maisha hayasimami jamani. Kwa upweke nao pia utakuchelewesha tu, mwisho wa siku utajua kwa nini sasa bora muda ule ningefanya mambo ya umuhimu sana.
Yeah.
Sasa kwa mfano ukiachana na mpenzi, watu wana struggle miezi mitatu minne, anajifeel yupo mpweke, kuna kitu hakijatimia, lakini ndo kashaondoka tena. Ukiforce arudi unapoteza muda, au ukizidi kumfikiria yeye kashaoa kashaolewa, unapoteza muda. Wewe ingia, pambana na hali yako kwa sasa, utaenda kuwa sawa, maisha yaendelee. Usipoteze muda baada ya kujifeel upo lonely. Muombe Mungu akupe nguvu zaidi. Imeisha hiyo, maisha yanaendelea. Hiyo ndio njia kubwa sana. Yaani ukishakubali, kubali kwamba lile tukio lishatokea. That's all. Hiyo ni njia ya kuepuka upweke.
Nyingine na nyingine naweza kuongezea.
Yeah, ongezea, mimi nimemaliza.
Mimi njia nyingine ni kutafuta hobby au talent. Yeah, yani unaweza ukacheza tu mpira maybe kama unapenda basketball, maybe if you wanna be an actor unabidi uanze kufanya mambo, kama unataka kujifunza hata kuimba, yani unatafuta kitu cha kufanya ili kuepuka kuwa na kujiona uko loneliness.
Yeah.
Maana yani ukiangalia maybe historia za wasanii wengi, yani upweke na hisi ndio imewafanya mpaka wametoka, kwa sababu ili kukaa peke yake you realize kwamba it's nothing. Kwa kwamba kuepuka ile kuwa nothing, alibidi atafute tena kitu cha kufanya ili watu waweze kumuona, waweze kumappreciate. Unajua, yeah.
Yeah. Hiyo ni njia nzuri. Na hapo nikiongezea supu kidogo, ni hiyo njia ya kutafuta hobby ya kufanya ni kama kuongeza extra activity.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa huvifanyi before.
Yeah.
Kwa hiyo unaongeza, jamani, kama mimi nilikuwa na passion ya kuchora lakini sijawahi kuchora, unaweza ukaanza ku add your activity, ukaanza kujifunza kuchora.
Yeah.
Kama kwenda kuimba ulikuwa na passion hiyo, unaanza kujaribu. Ile inajitahidi kufill lile gap ambalo limefanyaje, limeondoka. Kwa huo ndo upweke. Ila ukiacha upweke, mwanzo Brini alielezea vizuri, mimi nilipenda pale alikuwa anaelezea umuhimu wa kuwa peke yako.
Yeah, umuhimu wa kuwa peke yako.
Naomba usummarize tena umuhimu wa kuwa peke yako. Upweke is a disaster, is a disease, ni kitu ambacho hakifai. Ila kuna umuhimu sometimes wewe kama wewe kukaa peke yako. Hebu tupe umuhimu tena.
Yeah, mimi nimeelezea umuhimu wangu kwangu mimi ni kwamba inanifanya niweze kusolve matatizo yangu ambayo nakuwa nawaza mara kwa mara. Maybe nimepata matatizo, maybe ndo kama hivyo nimepata matatizo, maybe nime break up na partner wangu. Kwa hiyo nikikaa peke yangu naweza kufikiria kwa nini tumeachana, nini, inaweza inanifanya ni understand maisha yanaendaje, kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. So yeah, mimi sto, yani ukishajua kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho wake, unahisi utakuwa fine yani muda wote. Itaachana na mambo ya kuwa loneliness, unajua? Yeah. Hiyo kwangu mimi, lakini sijasikia kwa bully.
Yeah, mimi of course hiyo ni point.
Ungekaa peke yako, what una gain nini?
Cha kwanza una refresh.
Oh yeah.
Yeah, una refresh, unakuza akili, unapunguza mawazo, unaifikiria dunia kwa upande mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa peke yako sometimes. Yani after 3 weeks au month lazima utafute kama siku 2-3 za kukaa peke yako, just alone, thinking, critical thinking, meditate, waza na kuwazua jinsi ulipotoka na unapoelekea. Kukaa peke yako kuna umuhimu. Wa kwanza ndio hivyo, unafanyaje? Una relax, una refresh akili. Sawa. Ndio maana kuna mavacation na vitu. Huo ndio umuhimu mkubwa. Huo uliotaja ni umuhimu wa kukaa sana peke yako.
Yeah.
Sometimes unakaa, unajua kazi zingine, activities zinazofanya kila siku tunakutana na watu. Tunakaa na watu.
True.
Changamoto tu za kutatua watu. Sometimes inabidi you have time to spend with yourself.
So yeah, hivi yeah, tumediscuss jinsi ya kufanya ya kuepuka loneliness, kuepuka upweke ya.
Yeah.
Ila mi hivi msosi au uchangii kwenye kukufanya uwe okay kwenye haya mambo.
Msosi, yani how to eat maybe, kwa sababu kuna misosi ambayo inakuza, inafanya akili yako iwe na understanding nini, unakuwa unafanya mambo yako kwa
Of course ipo, lakini unajua mfumo wa mwili wa binadamu, I don't know biology in deep, but mfumo wa binadamu unaanzia kwenye ubongo, na upweke upo hapa kwenye fikra.
yeah, akilini.
So unaweza ukawa unakula vizuri, unafanya nini, lakini still you are lonely, yani disease haijakaa. Na unajua hata ukiwa unakula vizuri na ukiwa mpweke, bado ile flow ya blood nayo inakuwa inakufanyaje, inakuwa affected. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ni mawazo, msongo wa mawazo ni kitu kibaya. Labda msi tungesemaje? Tungesema hivi, madhara ya kuwa mpweke. Tuseme madhara yake, yani ili mradi watu wajue jinsi ya kuepuka madhara ya kuwa mpweke. Sawa. Unajua madhara ya kuwa mpweke?
Ya madhara kwa mpweke mwenezi ndo brain damage, yani akili, obviously akili hapo utakuwa umedisturb.
Yeah.
Ukiwa kuna mambo ya upweke hivi, akili yako itakuwa haiko sawa, of course unakuwa unai affect zaidi, yani unai affect zaidi, inakuwa yani utendaji wako wa kazi inakuwa ya low.
Ni sifuri. Ya hilo la kwanza, utendaji wa kazi una akili kwanza unakuwa una affect, utendaji wa kazi unakuwa upo chini.
Pia
Kuna yale magonjwa ulikuwa umetaja, anxiety, depression, ndio watu wa
ya anxiety, depression, alafu pia vidonda vya tumbo.
ulcers.
Yeah. Ah, mangu hivi.
Hivi vitu ni real, unajua.
Oh, mangu, afu ujue loneliness mwanangu ni nahisi ni yani ni ugonjwa mbaya sana.
Mbaya, mimi nauhofia.
Yeah. I mean it's kama now mwanangu. I need some therapy mwanangu. Yani
Yeah, alafu katika queue hapa itakiwa tutaje mtu anatakiwa apate therapist, mtu ambaye wa kufanyaje? Ma therapist wa Kiswahili tunawahitaji.
nani wanaitwaje hao?
Ni hao watu wa kutoa ushauri nasaha.
Ushauri ya
Ushauri nasaha. Of course, yani loneliness ni ugonjwa mkubwa. Kwa mfano madhara makubwa ya ugonjwa wa kufeel loneliness, watu wanajinyonga, wanajiua.
Yo, Wahehe. Hatuongei sana.
Yeah, watu wanajiua kutokana na kuwa upweke. Kwa hiyo hilo ni dhara kubwa sana, au ni matokeo mabaya sana ya kuwa mpweke, kwa sababu unakuwa upo peke yako, unajifeel wewe hauna umuhimu katika dunia. So ili kuweka umuhimu wako, unajifeel tena hauna importance katika jamii. Wanajiua watu, wanajiua, wanajitoa uhai and stuff like that.
Yeah. So yeah mwanangu, oh yeah, tomato nini tena
Nafikiri tumemaliza. Let's wind up.
yeah mwanangu, yeah. So that's it is. Hiyo ndo mada yetu ya leo, upweke.
Yeah, nafikiri utakuwa umetuget vizuri jinsi ya utofauti wa kuwa peke yako na kuwa mpweke.
Yeah.
Loneliness, being lonely and being alone, that's two different things. Kwa inabidi tuepuke sana kujifeel lonely.
Na pia kama una mawazo yako, una kitu cha kutaka kuongea, unaweza tu kuangusha hapo kwenye comment, ukaandika kitu ambacho unafeel moyoni.
Yeah.
Yeah, kitu ambacho tumeongea hapo unaweza kuongezea maybe ili tuelewe zaidi.
Yeah, you can add in our comments there. Na sisi tutaichukua na watu wengine watasoma, utakuwa umewapa watu somo.
Yeah. Yeah.
That's all. Mimi ni bullychandy Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Nilikuwa na
Ulikuwa na Big Man Bremi, unaweza kunipata IG, unaandika tu Big Man Bremi _Bremi, umemaliza.